Lipia bills zote muhimu. Kama una pesa yoyote ambayo unayo wakati janga limekukuta, basi weka kipaumbele cha kulipia matumizi muhimu kwa miezi kadhaa ijayo, mfano kodi, bills za maji na umeme, ili uweze kupunguza stress na kufocus kutatua changamoto.
Ndio. Mhm.
Ya pili, fanya diet ya matumizi, sio kula.
Mm.
Kata matumizi yasiyo ya lazima na simamisha matumizi yasiyo muhimu mpaka hali yako ya kifedha itakapobadilika.
Mm. Yep. Sawa sawa.
Usiendelee na lifestyle ya zamani kwa kutumia mikopo, utaingia kwenye shida zaidi.
Ni kweli kabisa.
Sawa. Ongea. Kama una watu unaowaamini, zungumza nao kuhusu changamoto unayopitia. Pia kama ulichukua mkopo, zungumza na wanaokudai. Umeona, kama uko kwenye hali ya kushindwa kulipa kodi za nyumba, zungumza. Sio watu wote ambao watakusikiliza kama umekuwa mlipaji kodi mzuri. I mean, sio watu wote hawatakusikiliza.
Mhm.
Umeona, kama mlipaji kodi mzuri au huwa unajimudu, ni swala la mpito, utapita. Kubali na kuwa mvumilivu. Lia unavyoweza kulia, lakini mwisho wa siku kubali hiyo changamoto.
Naam.
Kubali ili usione huu ndio mwisho wako au ndio umefeli maisha, ukaingia kwenye msongo wa mawazo na kukupelekea kufanya maamuzi magumu. Kubali kwa sababu hakuna changamoto ya fedha inayodumu milele. Ni kipindi kimoja cha mapito na maisha ambacho kitakukuza zaidi.
Mhm.
Umeona eh?
Mhm.
Mwisho, jitoe muhanga. Umeshalia, umekubali, kinachofuata ni kuinuka tena. Jitoe mhanga kutafuta njia za kutengeneza na kuongeza kipato, iwe offline ama online. Anzia popote pale ambapo utapata kipato, hata kama ni kidogo, wakati unatafuta njia mbadala wa kutoka kwenye changamoto. Angalia pia ujuzi ulionao ni pesa hizo. Huyu ni Madam Finance na anatuambia hayo.